Yesu asifiwe sana mpendwa mtazamaji wetu wa EV. Ngiruke TV, na nipende kukaribisha sana katika somo letu la siku ya leo, lakini pia nikualike kusubscribe channel yetu pale penye alama nyekundu hapo palipoandikwa subscribe, uweze kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele uweze kupokea mafundisho yetu mbalimbali kila anapokuwa yanawekwa kwa ajili yako. Na katika siku ya leo nakuletea somo ambalo nimelipa kichwa kinachosema mwache Mungu akupambanie au akupiganie katika vita yako. Mwache Mungu akupambanie au akupiganie katika vita yako. Unajua daima Mungu anatuita sisi ili tuweze kumuona yeye kama msaada kwetu. Wakati wa changamoto, wakati wa magumu, wakati wa mapito, anatuita tuende kwake ili aweze kutusaidia. Sasa nasema tumwache Mungu atupambanie au atupiganie katika vita tunazozipitia katika maisha yetu. Na maanisha kwamba kuna zile nyakati ambazo unazipitia, nyakati ngumu za maisha yako, vifungo, mateso, shida za kila aina zinapoingia kwenye maisha yako. Nataka kuuliza swali hili kwamba je, anayekuwa wa kwanza kumfikiria kwenye ufahamu wako ili akusaidie ni nani? Mara nyingi wanadamu wengi, ndio ufahamu wa wanadamu wengi, tumeweka mafikiri yetu kwa wanadamu wenzetu. Natafuta namna gani, ni nani anaweza kanisaidia kutoka hapa, ni nani anaweza kanisaidia kuvuka hapa. Wakati mwingine ukawa unapitia vita ya namna fulani, aidha kwenye ndoa, aidha kwenye uchumi, kwenye kazi na mara pengine popote pale. Lakini je, katika vita unaopitia unaamua kutumia namna gani ya kushinda hiyo vita? Nataka nikwambie, ukimruhusu Mungu akupambanie katika vita hiyo, ni rahisi kushinda hiyo vita kuliko ukaamua kupambana mwenyewe. Wakati mwingine adui anaweza akawa na nguvu kuliko wewe. Nguvu zako za kibinadamu zinaweza zisitoshe kukusaidia kushinda hapo. Lakini Mungu anasema tumwache yeye atupambanie vita tunazozipitia kwenye maisha yetu. Usitumie nguvu yako mwenyewe, kwa sababu nguvu yako kamwe haiwezi kukusaidia. Kuna jambo unaweza ukawa umelisikia wala au kulijua au umelifahamu kwamba limeleta changamoto kwenye maisha yako. Usitumie akili yako ya kawaida kupambana na hilo jambo. Unamhitaji Mungu, umruhusu akupiganie. Haijalishi ni gumu kiasi gani, haijalishi unaliona linashindikana kiasi gani, lakini kupitia imani yako na kumwita Mungu akupiganie itampa Mungu nguvu ya kuchukua hatua ya kukusaidia wewe, kuliko ukaamua kupambana mwenyewe, kushindana mwenyewe, hiyo vita itakushinda. Usishindane kwa nguvu zako, mruhusu Mungu akupambanie. Usishindane kwa nguvu zako, mruhusu Mungu akupambanie. Na Mungu akikupambania lazima utashinda. Wanaweza wakawa wengi wanaofanya vita na wewe, lakini wewe mmoja, lakini uliyekaa na Mungu ndani yako, kwa kuwa umemkabidhi vita yako Mungu akupambanie, lazima utashinda hiyo vita. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 14 kuanzia ule mstari wa 12, ukisoma pale utaona ni baadhi ya vitu ambavyo vinatukumbusha kwamba kumbe haijalishi tunapitia nyakati ngumu kiasi gani, haijalishi tunaona haya mambo tunayopitia hayawezekani kiasi gani, lakini tunapochukua hatua ya kumpa nafasi Mungu ya kutupigania, kumbe tunakuwa tunakaribia jirani ya ushindi. Naomba tusome kuanzia ule mstari wa 12 na nitaomba nitaishia mstari ule wa 18, lakini pia ukipata nafasi naomba kasome mlango mzima huu wa 14. Kuna ujumbe mzuri sana kwenye eneo hili ambao Mungu anautuma kwa ajili yetu sisi ambao tunamwamini na kumtegemea. Mstari wa 12 kitabu cha Kutoka sura ile ya 14 mstari ule kuanzia mstari ule wa 12 mpaka ule mstari wa 18. Neno la Mungu limetunzwa hivi. Kutoka 14 mstari ule wa 12 mpaka ule mstari wa 18, neno la Mungu limetunzwa hivi. Neno hili sio tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena hata milele. Bwana atawapigania ninyi, nani mtanyamaza kimya? Basi Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie watu wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, Nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote na kwa magari yake na wapanda farasi wake, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa wa Mungu, hapa ni habari ya wana wa Israeli walipokuwa wakitoka katika nchi ile ya Misri kuelekea katika nchi ya Kanaani. Tukumbuke Farao haikuwa rahisi kuwaruhusu watoke katika nchi ile. Ilikuwa ni ngumu sana. Mpaka sitaki kurudia huko. Mungu akampiga pigo la kwanza Farao, lakini bado moyo wake ukawa mgumu. Mpaka akampiga pigo la tisa, moyo wake ukawa mgumu. Lakini pigo la 10 la mzaliwa wa kwanza alipopigwa Farao, ndipo anawaruhusu wana wa Israeli waweze kutoka. Lakini walipokuwa wakitoka, wanapoendelea mbele, wanafika mahali ambapo ni jangwa, lakini mbele yao kuna bahari. Ndipo ambapo Mungu anageuza mioyo tena, moyo wa Farao kuwa mgumu, anatoa amri wawafuate au watu wawarudishe, wasiendelee na safari ya kuelekea kule wanakoelekea. Na wale watu walipokuwa wakiendelea kupiga hatua kusogea kule, ndipo wanakutana na bahari, kikwazo hicho kinachowazuia kuvuka ng'ambo ya pili. Na wanapoanza kupambana kuhangaika pale, na wako katika jangwa, lakini mbele kuna bahari, ndipo wanagundua tena wanaona majeshi ya Wamisri yanakuja nyuma yao. Farao ametuma majeshi yake na farasi zake na magari yake na wapanda farasi waje kuwarudisha wana wa Israeli wasiende katika nchi ile ambayo Mungu amekusudia waweze kuendea. Ndipo ambapo wale watu wakaanza kuhuzunika mioyoni mwao, wakaanza kufadhaika mioyoni mwao, wanaona njia nyingine hatuna ya kutoka mahali hapa, hatuwezi kuokoka kwa namna yoyote ile, kwa akili zao za kawaida. Ndio maana pale mwanzoni nikasema, unapojaribu kutumia akili zako na nguvu zako kupambana katika vita inayokukabili, ni rahisi kushindwa. Lakini unapomruhusu Mungu akupambanie vita iliyoko mbele yako, ni rahisi kushinda, kwa sababu Mungu analo wazo mbadala la kukusaidia wewe kushinda. Ndipo Musa wanaanza kumlalamikia Musa, bora ungetuacha tuwatumikie wale wa Misri. Ni heri kuwatumikia wa Misri kuliko kufa hapa jangwani, kwa sababu tayari mioyo yao ilishaanza kuona mauti. Lakini Musa anampenda sana, alianza kuwatia moyo wale watu, akasema, sikia niwaambie watu wa Mungu, sikia niwaambie kwamba msubiri kwanza, nyamazeni kimya, wala msiogope. Mungu anakwenda kuwatendea wokovu leo. Hawa Misri ambao mnawaona wanawafuata, hamtowaona tena hata milele, kwa maana Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Maana Bwana anachukua vita yenu kwenda kuwapigania. Pale ambapo nyinyi hamwezi kupigana, Yesu anaenda kupigana kwa niaba yenu. Ndipo ambapo Mungu anamwambia Musa, mbona mnanililia mimi? Ndipo anasema kwamba angalia hatari iliyoko mbele yetu. Mungu anasema, Musa, gawanya kwa fimbo yako hiyo bahari. Bahari ikagawanyika. Ilivyogawanyika ile bahari, wana wa Israeli wakapita, wakavuka ng'ambo ya pili. Wanapovuka ng'ambo ya pili, Farao ameshafanywa kuwa moyo wake mgumu pamoja na majeshi yake. Nao wakaingia katika njia ile ambayo Mungu alitengeneza kwa ajili ya watoto wake kupita katika ile bahari. Bwana asifiwe sana. Bila kufikiri hii njia imetokea wapi. Ni daraja ambalo Mungu alitengeneza la kuvuka watoto wake kuelekea ng'ambo ya pili. Lakini pasipo kufikiri, Farao na jeshi lake akaruhusu liingie katika njia ile. Nami nataka nikwambie, wapo watahangaika kupita kwenye njia ambayo Mungu amekutengenezea, watagharikishwa, lakini utavuka ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu. Ndipo ambapo Mungu akafanya akaruhusu waingie katika bahari, wapanda farasi na farasi na wanajeshi wote wakaingia katika bahari, katika njia ambayo Mungu ametengeneza kwa ajili ya watu wake. Walipoingia katika ile bahari, nataka nikwambie, ndipo ambapo Mungu alikwenda kujitwalia utukufu, akawashusha wale wa Misri wote ndani ya bahari. Maana aliruhusu bahari iweze kuwafunika wote, wakagharikishwa mle, farasi, wapanda farasi pamoja na magari yao wakagharikishwa katika ile bahari. Walikufa wanajeshi wengi sana, zilikufa farasi nyingi sana, yalizamishwa magari mengi sana. Ni kwa sababu Mungu aliamua kuingilia kati kupambana ile vita kwa niaba ya watoto wake. Ndipo linatimia lile neno ambalo Musa aliwaambia wale watu kwamba muungojee wokovu wa Bwana anaokwenda kuwatendea leo. Hawa wa Misri mnaowaona leo hamtowaona tena hata milele.
Na nataka nikwambie, unapomkabidhi Mungu vita yako, manake wale wanaopambana vita na wewe unaowaona leo hautawaona tena hata milele, kwa sababu Mungu atawaweka chini ya miguu yako, kwa sababu Mungu atakwenda kushughulika nao, lakini ni pale tu ambapo utamruhusu Mungu akupambanie hiyo vita. Mruhusu Mungu akupambanie hiyo vita. Unajua kuna mahali hatujafika ni kwa sababu tunatumia akili zetu. Yamkini tungemtumia Mungu tungekuwa tumeshafika muda mrefu. Kuna ushindi tunautafuta hatujaupata mpaka sasa, ni kwa sababu gani? Tumeutafuta kwa akili zetu. Lakini kumbe tungemkabidhi Mungu tungekuwa tumeshaupata muda mrefu. Mungu akusaidie sana. Nami nakuombea kwa Mungu. Mungu akupe neema unapokutana na changamoto, zinapoinuka vita mbalimbali kwako, usitumie akili yako kupambana. Mtumie Mungu akusaidie kupambana wewe. Kama aliwasaidia Israeli akapambana kwa niaba yao. Na nataka nikwambie, Israeli angeamua kugeuka kwenda kupigana na wale wa Misri wasingeweza kuwashinda, kwa sababu wale walikuwa ni wengi na walikuwa na silaha, lakini wao hawakuwa na silaha. Lakini kwa sababu Mungu walimkabidhi Mungu na Mungu akaingia kupambana kwa niaba yao, na ndio maana ile vita walishinda. Nami nataka nikwambie, mtumie Mungu katika vita yako ili akushindie. Hata ungeinua vita ngumu ya maneno ili kukudhoofisha, ili kukuangusha, usiwajibu. Nenda kamwambie Mungu, nenda kapambane mwenyewe Baba katika vita ya maneno aliyoinua, katika changamoto alizoziinua. Sina haja ya kusema na adui mimi. Mimi nataka Mungu kanisemee wewe. Nataka Mungu kanipambanie wewe. Nataka Mungu kanipiganie wewe. Adui anajaribu kuinuka ndani yangu, mimi hapa sitashughulika naye, ila mimi nitaenda kumwambia Mungu ndiye ashughulike naye. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Natumaini Mungu amekupa kitu cha kuweza kutembea nacho. Usishindane na mtu kwa akili zako, mtumie Mungu ashindane naye. Mungu akubariki sana. Amen.